Yanga, see, I don't give them nafasi hata ya sare. I think they lose hata game ya nyumbani, lakini sio issue kwa sababu malengo ya Yanga this time around kwenye CAF Champions League yalikuwa ni kufika hatua ya makundi. They've done that.
Kukosekana kwa Pacome ambaye ni kama injini ya katikati pale, mapungufu gani ambayo utaweza kuyaona kwa Yanga, pengine hata kwa wachezaji, combination na vitu kama hivyo?
Kwa sababu Yanga ni zaidi ya mchezaji mmoja, Yanga ni zaidi ya wachezaji wawili au watatu. Kikawaida for me ni jambo la aibu kukaa na kujadili kwamba kuna mtu mmoja ambaye labda atakosekana kwenye mechi dhidi ya Mamelodi. For me, Yanga watakosa mashambulizi ambayo Pacome anaanzisha, watakosa huduma yake ya kusaidia wengine kufunga, watakosa magoli yake ambayo ya Mamelodi Sundowns inatuongoza kwamba tuwape wao nafasi, kwamba wao they are the better team, wao ndio more ambitious team, mabingwa African Football League ambao Yanga hawakushiriki. So
Hii ni Value of Sports ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu habari mbalimbali za kimichezo, na hapa niko na GEOFF LEA kuweza kuzungumza mambo mengi ya kimichezo. Kama ambavyo unafahamu, zipo taarifa nyingi sana ambazo tunataka kuzifahamu. Kubwa zaidi ni ndani ya wananchi Yanga, ambapo tumeona mara baada ya mchezo wa Azam na Yanga na Azam wakibuka na ushindi wa goli 2-1, lakini kuna majeraha, majeruhi wengi ambao wametokea pale, akiwepo Pacome, Yao Yao ndani ya kikosi cha Yanga, na wanaelekea katika mchezo mkubwa tena wa kimataifa. Kwa namna moja ama nyingine, ndio maana nikaona nimtafute GEOFF LEA pengine atuambie Yanga anaionaje hasa wakati inaenda kupambana na timu kutoka Afrika Kusini kwa maana Mamelodi Sundowns. GEOFF LEA.
ya nadhani ambacho kinapaswa kuendelea kambini ni watu wanapaswa kujiamini, kwa sababu Yanga ni zaidi ya mchezaji mmoja, Yanga ni zaidi ya wachezaji wawili au watatu. As an organization, hii ni timu ambayo imetoa ubingwa mara nyingi kuliko timu zote Tanzania. So kikawaida for me ni jambo la aibu kukaa na kujadili kwamba kuna mtu mmoja ambaye labda atakosekana kwenye mechi dhidi ya Mamelodi. For me there are 30 players ambao walisajiliwa. Kuna wengine wanapaswa kuitazama hii kama fursa, kama opportunity kwamba fulani hayupo, hii ni nafasi yangu mimi kuja kusimika utawala wangu ili nije kuonyesha uwezo wangu. Kwa hivyo sitazami kama tatizo as such, kwa sababu after all hata hao wangekuwepo bado kwa ubora wa hizi timu mbili ambao ndio tutautumia ku analyze hii mechi, we would still have Sundowns kama favorites wa huu mchezo.
Lakini GEOFF LEA, tumeona kwa jinsi ambavyo Yanga ilivyojengwa, imejengwa, kila mmoja anazungumzia, hata wachambuzi mmekuwa mkimzungumzia Pacome kama ni moja kati ya wachezaji ambao wameijenga Yanga, na upande wa mbavu ya kulia tunamfahamu Yao Yao, the way jinsi ambavyo ana fight. Tunajua tuna wachezaji wengi, lakini wale ni wachezaji ambao ni muhimu, ambao tayari wameshatengeneza utawala wao. Kuto kuwepo kwenye mchezo mgumu kwa Yanga ambayo inataka kwenda hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa, kukosekana kwa Pacome ambaye ni kama injini ya katikati pale, mapungufu gani ambayo utaweza kuyaona kwa Yanga, pengine hata kwa wachezaji, combination na vitu kama hivyo?
Of course kikawaida unapomkosa mchezaji ambaye is central katika mipango yako as a team kama kocha, it's a blow. Kwa hiyo Yanga watakosa mashambulizi ambayo Pacome anaanzisha, watakosa huduma yake ya kusaidia wengine kufunga, watakosa magoli yake ambayo anafunga. That's an obvious thing, lakini tutarudi pale pale tu kwamba sidhani kama hata uwepo wa mchezaji huyo ungeweza kuleta tofauti sana in all reality wakati timu hizi mbili zinapokutana uwanjani, kwa sababu mind you hapa tunazungumza, lakini kuna wakati ambapo hizi timu mbili zitakutana uwanjani. Whether Pacome atakuwepo, whether Aucho atakuwepo, whether Yao atakuwepo, quality ya Mamelodi Sundowns inatuongoza kwamba tuwape wao nafasi, kwamba wao they are the better team, wao ndio more ambitious team, mabingwa African Football League ambao Yanga hawakushiriki. So kikawaida whether hawa watu wangekuwepo outcome isingekuwa tofauti, ama uwezekano wa outcome kuwa tofauti na ile ambayo tunadhani bado sio mkubwa. Kwa hivyo for me sidhani kama ni kuipa Yanga heshima kama tukijadili kwamba kwa sababu ya Pacome ndio uwezo wao wa kufungwa utakuwa mkubwa, yani uwezekano wa kufungwa utakuwa mkubwa kwa sababu fulani hayupo. I don't think that's the case. For me, huu ulikuwa ni muda wa mashabiki wa Yanga kudemand mazingira ya kocha wao kumuelevate mtu mwingine.
Fulani hatakuwepo, we have several players. Wewe ni kocha, kazi yako ni kuelevate uwezo wa wachezaji, elevate mchezaji mwingine the same way umempa confidence Pacome is the same way you can elevate mtu mwingine. So mi sitaki sana kujadili kwamba Yanga itafungwa kwa sababu fulani hayupo. Would it be different kama angekuwepo? No. So ambacho tunatakiwa kufanya sisi, mazingira kama haya actually ni mazingira ya kuyapokea, kwa maana kwamba yanakuonyesha upande wa pili wa baadhi ya wachezaji. Kwa mfano, kuna mtu kama Skudu is barely been instrumental kwenye safari ya Yanga. This is the time ya yeye kwenda ku step up dhidi ya raia wenzie wa Afrika Kusini ambao ni Mamelodi. This is the time to step up kwa wachezaji wengine ambao labda mtu kama Clement Mzize, bwana, mimi naamini kwamba na uwezo walau wa kufunga ama kutengeneza goli dhidi ya Sundowns. So let them embrace hii hali iliyotokea kwamba fulani atakuwa hayupo, kwa sababu ni hali ambayo kwa ulazima itawasaidia kuboresha depth ya kikosi chao,
Ukiangalia Yanga sasa, ikiwa kama siku 10 zimebakia kuelekea katika mchezo wenyewe, maanake itakuwa kama siku kama 30 au 29 ndo siku ambapo mchezo wenyewe utapigwa kwenye dimba la Mkapa. Kwa namna moja ama nyingine, Geoff Lea, ukiiona Yanga hii ambayo imecheza na Azam, bila shaka hata Mamelodi wenyewe walikuwa wanaifuatilia. Unafikiri kama atakuwa ameifuatilia Yanga hii, Yanga inaweza ikatoboa mbele ya Mamelodi Sundowns kwa mapungufu ambayo yameonekana?
kwa sababu ni football, jambo lolote linatokea, na football ndio mchezo pekee ambao wakati mechi inaanza hata ile timu ambayo ni dhaifu between the two teams, ukicompare hizi timu kwenye makaratasi, ile timu nyingine ina nafasi. Tumewahi kuona Saudi Arabia anamfunga Argentina, we've been there. Tumewahi kuona Tanzania inaifunga timu ambayo inakwenda kwenye World Cup, New Zealand. Tumewahi kuona hapa Simba, Yanga zinazifunga hizi Ahli. So kushinda tu mechi ya dakika 90 it's possible, inawezekana, why not? Na ili
Unamaanisha Yanga anaweza kashinda mbele ya Mamelodi?
yes, uwezo huo upo, however ni mdogo kiasi gani, lakini upo. Hatuwezi kusema kwamba Yanga haiwezi kuifunga Mamelodi, wanaweza because football allows that to happen. Football iko hivyo, lakini ndio wanaweza wakamfunga kwa mazingira yapi? Watamfunga idadi gani ya magoli? Wataweza kumtoa mashindanoni? I don't think there's a possibility for that to happen. Kwa hiyo of course unaweza ukawapa 3% mpaka 5% za ushindi, 95% ukaziacha kwa Sundowns kwa sababu wamekuwa na ubora huo. If Sundowns wanaweza wakaenda Cairo wakamfunga Ahli 5, they can do even worse kwa timu ya Kitanzania.
Mwaka 2003 tuna kumbukumbu ya Yanga walivyokutana kwa mara ya kwanza na Mamelodi Sundowns ambapo wakiwa yes.
Haikuwa 2003. Ilikuwa nadhani 2000, should have been 2001, sio 2003.
Ambapo Mamelodi nyumbani kwao walishinda goli 3-2.
Toka 3-3 hapo.
2 hapa 3-3. Historia ina maana gani hiyo kwa Yanga, hasa ukiangalia kwamba Mamelodi wamekuwa wakubwa sana na Yanga sasa wametoka kule ambako walikuwepo mara kwanza, wamesogea kidogo mbele
Actually Sundowns ya 2001 ni imepiga hatua nyingi sana compared to Sundowns ya sasa hivi. You can have the same argument kama Yanga pia, lakini hatua ambazo Sundowns wamepiga toka wakati ule, back then Sundowns walikuwa inferior hata kwa Sundowns na kwa Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Right now unazungumzia mchezaji mmoja, kwa mfano Dennis Onyango, yeye mwenyewe binafsi ametoa mataji mengi ya ligi ya South Africa kuliko Kaizer Chiefs na Orlando Pirates zikichanganywa.
baada ya kujiunga na Mamelodi.
Ndio hatua hizo ambazo Mamelodi Sundowns wamepiga, lakini beyond that, wakati Mamelodi na Yanga wanakutana back then, Sundowns walikuwa sio timu ambayo unaweza ukasema hii ni this is an African giant. Walikuwa ni timu ambayo inatoka kwenye taifa kubwa kimpira, just not exactly a CAF club competitions giants kama ambavyo wako sasa hivi. But you are talking of sasa hivi Sundowns wametoa ubingwa wa CAF Champions League 2016, wametoa ubingwa AFL, wametoa mataji 8 mfululizo ya South Africa. That's the difference. Yanga ya wakati ule of course is different hata sasa hivi. Yanga wakati ule haikuwa imewahi kufika finali, wamefika sasa hivi. But you can argue kwamba wameachwa by far kwenye maeneo mengi, including hata the signing of players. Back then Sundowns ilikuwa isajili wachezaji kutoka South America, walikuwa wanasajili wachezaji kutoka Afrika hapa, make no mistake, they were signing watu kama kina Roger Feutmba, watu kama kina Christian Chukwu and what not. Right now wamevuka hiyo level, they are signing players kutoka nje ya Afrika, they are signing players, sio Sio wale, maanake unajua zamani kwa mfano ulisikia Rivaldo anatoka Brazil anakwenda Kabuscorp, lakini alikuwa ni Rivaldo ambaye anakaribia miaka 50. Right now we are talking of Sundowns wanasajili mchezaji kutoka Brazil mwenye miaka 25, Lucas Ribeiro. Matias Esquivel ni Mwargentina mwenye miaka 24. So kuna hatua nyingi sana zimepigwa kutoka wakati ule that you can argue kwamba Sundowns ya sasa hivi is even better kuliko ya wakati ule.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mfano Yanga ilifika hatua ya nusu ya fainali kwenye Confederation Cup, kwa maana mashindano ya CAF makubwa kabisa, haiwezi kumtisha Mamelodi Sundowns kwamba nao wakawa na hofu.
Hakuna timu inamtisha Mamelodi Sundowns kwenye bara hili la Afrika sasa hivi. Hata moja haipo.
Kwa unaniambia kwamba Yanga hawamtishi Mamelodi Sundowns?
Ahli, Wydad, Zamalek, Esperance, Etoile du Sahel, Raja Casablanca, RS Berkane, TP Mazembe, you're talking of cream ya mabingwa wa Afrika katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Hakuna yoyote kati yao anayemtisha Sundowns. Aje kuwa Yanga au Simba au
Yanga hao ambao unawasema walimpiga goli 3 hapa Mazembe kama tuko nakumbuka, lakini wamempiga juzi juzi hapa CR Belouizdad goli 4. Uoni kama hata wanaweza kujiuliza kwamba wanaweza kupata kichapo cha aina hiyo?
Au watu unaowataja wewe wanamuogopa Sundowns. Wote wanamuogopa Sundowns. Na hata kama Yanga kamfunga TP Mazembe, hiyo inampunguzia TP Mazembe mataji yake ya Afrika ama ile giant status yake. Si TP Mazembe kwa mfano kwa sasa hivi si ameingia robo finali the same way ambavyo Yanga ameingia. So of course kushinda mchezo mmoja unaweza ukashinda in an isolated incident. Lakini kumtisha mtu kwamba bwana watu wamekaa, kwa mfano sasa hivi as we speak Sundowns kuna wachezaji wenye injury karibu watano. Key players.
Yes, kikosi cha kwanza.
Key players. Lakini Sundowns are not sweating kwa sababu katika hao wachezaji of course one of them is Lucas Ribeiro. Lakini they don't need Lucas Ribeiro kwa sababu Gaston Sirino yupo. Yupo Peter Shalulile. Yupo striker Tashreeq Matthews ambaye ndio kwanza amesajiliwa Januari hii. So unapozungumzia kwamba fulani wanamtisha Sundowns hapa Afrika kwa wakati huu tunaozungumza, haiko timu inamtisha Sundowns hata moja. Yaani timu zingine ndo zinatishika kucheza na Sundowns, sio not the other way round.
Hakuna timu ambayo inamtisha Sundowns mpaka dakika hii. Lakini wanasema dakika 90 huwa ndizo ambazo zinakuwa zinatisha zaidi. Huwezi kujua Yanga anaingia na plani gani. Ni kuuliza swali kuhusiana na Yanga walitoka kucheza na Azam. Kwamba pengine waliwafuatilia Yanga vizuri kabisa wakaona namna gani ambavyo Yanga wanacheza. Hiyo kucheza na Azam na Mamelodi nao walikuwa na mchezo ambao walicheza, ilikuwa ni kombe kama FA ambao tunacheza hapa bila shaka, nao walicheza.
Na Maritzburg.
Unafikiri yes, Yanga inaweza ikawa imewasaidia kuwasoma Mamelodi ambao kwenye ile mechi walibadilisha asilimia kubwa sana, karibia nusu ya kikosi kizima cha kwanza hakikucheza, na Yanga walichezesha angalau kikosi kizima ambacho kilicheza katika mchezo ule. Faida ya Yanga watakuwa wameipata kwa kupitia michezo hiyo,
Katika hali ya kawaida ukiangalia kwa mfano kwenye mechi ya mwisho ambayo walicheza na Maritzburg, ukiangalia lineup kwa mfano ya Sundowns kulikuwa na mabadiliko. Dennis Onyango of course is not a regular sasa hivi, Musa Lebusa pia, huyu Bongani Zungu huwa ni midfielder lakini hapa akacheza central defense. Lakini the rest kwa mfano Khuliso Mudau, Marcelo Allende, Sirino, Matias Esquivel, Thembinkosi Lorch ambaye alifunga goli 2, Lebohang Maboe, wote ni wachezaji wenye uwezo na si wachezaji ambao unaweza ukasema kwamba ni kikosi cha pili, kwa sababu Sundowns by the way hawana kile tunachosema kwamba hiki ni kikosi cha kwanza na hiki ni kikosi cha
lakini hawapati nafasi mara kwa mara.
ndio hicho ninachokwambia kwamba do you think hapa Tanzania leo hii kuna goalkeeper wa level ya Dennis Onyango?
Hapana, hapana,
Kuna defender labda wa level ya Musa Lebusa?
hapana.
Hakuna, sababu you're talking of watu ambao wamefika nusu finali ya AFCON. With Tanzania you are talking of taifa ambalo limeshiriki AFCON mara tatu katika historia yake. Those are the levels. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, football haiko ili watu kutishana. It's all there kwamba wewe kama Simba, Yanga au Azam ukitaka superiority ya Afrika iko mifano ambayo unaweza kuitazama, ndio hii Sundowns, Ahli, kwa sababu hata Ahli Sundowns tunaozungumzia bado wanatazama kwamba hawajafikia level ya Ahli ya mafanikio.
Which is true, ndio hiyo wanayoitafuta. Same way ambavyo Sundowns at some point, kwa mfano ukakuta Sundowns mwaka 95 walikuwa ni katimu cha kawaida tu, hawakuwa timu kubwa as such. Sawa. So hata klabu kama Yanga na Simba kama zinataka kufika hii level, they know what to do, wanajua aina ya wachezaji wa kusajili. Kama tunaendelea na kusajili wachezaji hivi hivi, dirisha dogo anakuja anakaa miezi 6 unamuondoa, there's no way we'll get to that level. Na hiyo ndio, yes, na hiyo, yes, na hiyo ndio maana hatuwezi kujifananisha na watu kama Sundowns, kwa sababu angalia wanafanyaje, wanaishije katika operation zao za football.
Wa kutumia kwenye message, bwana huyu mchezaji mzuri mwangalie kwenye clip za YouTube,
Katika hii weekend iliyopita ambako unasema Sundowns walibadilisha kikosi chao, katika kikosi kuna mtu alianza ana miaka 17. When was the last time Yanga ilimwanzisha mtu ana miaka 17 au Simba? It's because hata huko kwenye Mapinduzi, yani kuna wakati timu inaelekea kufungwa, watu wanapandishwa meli, bwana njoni muokoe jahazi.
labda Mapinduzi
So that tells you mahali ambako mpira wetu uko vis-a-vis kile ambacho huwa tunakiongea ama kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii in relation to mahali ambako tunataka kuwepo. Manake mpira wa Tanzania una dilema mbili. Kuna kile ambacho kinazungumzwa, ligi ya Tanzania ni ya tano kwa ubora, Simba na Yanga wamefika robo finali, ndo mataifa pekee, yani ndo timu Tanzania ndo nchi pekee imepeleka timu mbili kwenye robo finali. But then again, ni ligi hiyo hiyo ambayo shabiki anaweza akaingia uwanjani akahisi kuna irizi kwenye goli
akaenda kutoa vitambaa vya golikipa na maji.
and what not. Kwa hivyo these are the levels. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba Sundowns walibadilisha kikosi chao, wale watu waliocheza, yani hata ikija lineup ile ile ya wale ambao ndio walikuwepo, ndio the so called kikosi cha pili, there'll be a difference ya mbingu na ardhi, yani kwa wao na sisi. So again tunarudi pale pale kwamba kwa mfano kwa klabu ya Kitanzania, you'll remember wakati ambako labda mtu kama Mayele akiwepo, siku Mayele akipumzishwa kwamba asicheze, watu bwana, kwa nini Mayele anapumzishwa? Yani watu wanaona kabisa hatuwezi kucheza bila huyu.
Hatuna mtu mwingine,
Sundowns top scorer msimu uliopita alikuwa ni Peter Shalulile ambaye this time around hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza kihivyo, na top scorer wa ligi tayari ni mtu mwingine ambaye anatoka Brazil. This is a team ambayo imeondoka kwenye kumtegemea mtu mmoja kwamba fulani lazima awepo, fulani lazima awepo, fulani lazima awepo. Na ndio maana hata ulipofika wakati kwa mfano kumuuza Percy Tau, by then wakamuuza Bruges Ubelgiji kule, they allowed him kwa sababu alikuwa na plan kwamba tunamtoa Percy Tau, tunajua nani atakuja kumreplace.
atabakia mwingine abakie.
Sasa leo hii sisi Tanzania tunajadili Pacome atakuwepo kwenye mechi na Sundowns au hatakuwepo. Sundowns hata leo hii akivunjika mguu Peter Shalulile, watamweka kando, others will soldier on kwa sababu wana wachezaji wa kutosha ambao wana uwezo, na kitu ambacho ni kizuri leo hii ya waliocheza outcome ilikuwa ni ile ile. Sundowns alishinda bao 2-0. Hakukuwa na outcome ya kwamba bwana hawa ni wazuri lakini kwa sababu hawajapewa nafasi ngoja tumtoe mtu mwingine benchi ambaye ndo tumezoea kumchezesha. That's how unatengeneza timu. Iangalie kwa mfano Man City. Leo hii Man City wanaweza wakacheza bila Haaland wakachukua ubingwa, wanaweza wakacheza bila KDB wakachukua ubingwa because they have a squad. Sio yani akikosekana Haaland, umeelewa?
Wana backup nyingi.
Tofauti na Simba leo hii Chama asipokuwepo mjadala wa taifa, Aishi asipokuwepo mjadala wa taifa, Pacome asipokuwepo Yanga mjadala wa taifa, Aucho asipokuwepo mjadala wa taifa. It's because timu zetu bado hazijafikia level hiyo ya kutengeneza kikosi ambacho kinaweza kika withstand ama kikamtranscend mtu, yani an individual, because that's where football is right now.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kubadilishwa pia kwa kikosi cha Mamelodi Sundowns inawezekana kabisa hata Yanga amepotezwa maboya, wakawa wamefuatilia ile game, lakini mwisho siku atakuja na kikosi kingine kwenye mchezo unaofuata.
No. Sio, it's not about kupotezwa maboya. I can assure you hata kikirudi kikosi kile kilichocheza weekend hii, outcome itakuwa ni ile ile tu.
Kwa hiyo maana yake Yanga wapi nafasi kabisa yani ya kutoboa hiyo nusu finali.
No. Nafasi ipo, lakini unapoanza hiyo nafasi inaanza kupungua pale tunapoanza kuwajadili watu sasa, bwana fulani hayupo yule, itakuwaje sasa? Wapinzani wako they don't have that. Wao wanaishi tu kwa sababu wana kundi la watu 30 ambao yoyote kati ya wale watu is ready, is top class na ana uwezo wa kuperform sasa hivi, sio wa kusema umsubiri.
Kwa hapo unapozungumzia Yanga anamkosa Aucho, wanamkosa Pacome endapo kama watashindwa kukava kwa sababu yao pia.
Yao pia
Hiyo sasa ndio nitaka nifahamu hiyo krimu ambayo inakosekana hiyo.
mi nataka nikuulize swali moja. Let's assume Pacome na hao wengine wote wangekuwa sawa sawa, alafu Djigui Diarra na suspension kwenye mechi ya nyumbani, Tungekuwa tunajadili nini sasa hivi?
Hapo nataka kumaanisha nini?
Ndio nakwambiaje, yani the issue sio kwa wachezaji hao watu waliumia, sawa? Yani tunaposema kwamba timu yetu fulani ina kikosi kipana, it's not realistic, kwa sababu leo hii bado tunajadili watu, yani tunamjadili wa a single individual. There's no way team inaweza ikamtegemea a single individual. Timu inatakiwa iwe timu, na ndio maana Sundowns wanaweza wakachukua ubingwa bila kuwa na top scorer. Why? Kwa sababu wana garantia kuingia kwenye mechi wakawa na watu saba ambao mtu yeyote katika wakati huo anaweza akakufunga. Sawa. Juzi magoli mawili yamefungwa na mtu ambaye amesajiliwa Januari, ambaye ndio kwanza ana magoli matatu. Ndio amekuwa shujaa. The other day kuna mechi aliingia against Chippa, Tashreeq Matthews ambaye amesajiliwa Januari. Kuna mtu kama Gaston Sirino ambaye hana magoli mengi sasa hivi. Kuna mtu kama Matias Esquivel. Kwa hivyo you are talking of a team ambayo ina watu 20, 25, 30 ambao yoyote kati ya hawa anaweza akaitwa na akaitika. Leo hii do you think Yanga wanaweza wakaingia na lineup ambayo kwenye safu ya ushambuliaji yuko nani? Yuko Dennis Nkane labda?
Hapana. Kwanza hata mashabiki watapiga kelele.
Ndio maana nimekuuliza hii mechi tungekuwa tunakwenda kucheza afu Diarra ana injury ama Diarra ana kadi, lakini Sundowns can withstand suspension ya Ronwen Williams kwa sababu ana Dennis Masinde Onyango. Angalia CV yake, anaweza kucheza game mbili dhidi ya Yanga vizuri tu. Anaweza akacheza hii sehemu iliyobakia ya msimu vizuri tu, na msione pengo la Ronwen Williams. In the absence ya Ronwen Williams, Sundowns wana kipa anaitwa kipa Riyad Pitas, kipa wa zamani wa Kaizer Chiefs.
Okay.
Ndio kipa namba 3. Sawa. In the event wakiwa wanamkosa hapo, Kennedy Mweene amekuwa signed kama goalkeeper pia, pamoja na kwamba yeye ni kocha sasa hivi kwenye timu, lakini is signed kama kipa. Wanaweza wakarecall kipa wao kama nani, Jody February ambaye yuko kwa mkopo nje ya timu. Umeelewa? So hii ni timu ambayo imetranscend individuals. Yani leo hii there was a time Sundowns walikuwa hawezi kucheza bila mtu kama nahodha wao yule alikuwa anaitwa Hlompho Kekana. Kuna wakati walikuwa hawawezi kucheza bila left back wao Teboho Langerman. There was a time ilikuwa piga ua lazima Percy Tau acheze, lakini wame evolve kutoka hiyo timu ambayo ilikuwa inamtegemea mtu mmoja, na ndio maana leo hii unawaona hakuna mjadala. Yani kuna watu karibu watano leo hii, kwa mfano kwenye timu ya taifa ya Bafana Bafana, Themba Zwane, Teboho Mokoena na Ronwen Williams hawajajiunga na kambi, lakini maybe kama wasipopona there won't be a problem, kwa sababu hizi nafasi zote hizi zitajazwa vizuri tu.
Hakuna shida.
Yeah.
Sasa nataka neno la mwisho tu. Yanga mchezo wa nyumbani unaipa nafasi ya kufanya vizuri au bado kuna ugumu?
No, I think ugumu ni mkubwa. See, I don't give them nafasi hata ya sare. I think they lose hata game ya nyumbani, lakini sio issue kwa sababu malengo ya Yanga this time around kwenye CAF Champions League yalikuwa ni kufika hatua ya makundi. They've done that, they've achieved, they can relax.
Ni kama ng'ombe aliyepata mapacha wakati utegemea ng'ombe nani ndama mmoja.
Yani wewe ulitegemea kukamua maziwa tu ukapata ndama wawili na maziwa juu yake. So they can relax, sio issue. Hakuna haja ya pressure sana kwa sababu by the way mimi siwezi kuwalaumu Yanga kwa kufungwa na Sundowns. What do you expect?
Mpaka dakika hii nakumbuka neno lako sema Yanga akiingia kwenye makundi robo finali hutawadai, nakumbuka kipindi fulani. Kwa hiyo hata hivi kwako ni bonus.
By far, yani unajua kama taasisi umejiwekea malengo alafu una overachieve yale malengo, it means you're doing a good job.
Nikushukuru sana.
Shukrani.
E bwana, nilikuwa napiga story na GEOFF LEA. Mwisho siku ni mengi ambayo umeyafahamu, yale ambayo ulikuwa yafahamu kuhusiana na Yanga ambayo sio muda mrefu wataenda kukutana na Sundown, Mamelodi Sundowns, moja kati ya timu kubwa sana Afrika ya Kusini, lakini pia Afrika nzima. Unapozungumzia Mamelodi Sundowns ni moja kati ya timu kubwa sana. Tumezungumza mengi sana, tutakuwa unafahamu kuhusiana na kile kitu ambacho kitaenda kutokea. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Value of Sports. Subscribe na kucomment, kulike pia na kushare ni jambo zuri sana.